Sama, umeutazama mchezo wa leo kwa ukaribu zaidi na pengine umeona kitu kama uchovu labda kwa timu ya taifa kutokana na michuano ya COSAFA ambayo imepita?
Pengine sio uchovu au inawezekana pia kwa uchovu, lakini kwangu mimi nafikiri kuna vitu vingi zaidi ambavyo zaidi ya uchovu ambao nimeviona. Kwanza na technical, kwa maana kiufundi timu ambavyo imecheza, squad selection kwa mwalimu, na nimeshangaa leo kuona baadhi ya wachezaji kisha katika maeneo ambayo sio ya kwao, haswa Clara, jezi namba 14. Na yule mimi ninavyomfahamu ni mchezaji ambaye anacheza zaidi katika akili ya kwenda kushambulia, na ndio maana hata katika michuano ya COSAFA mara nyingi alitumika kama wing back, kwa maana mtu ambaye anakwenda na kushuka. Majukumu yake ni kwenda kushambulia zaidi, sio kwenda kujilinda. Lakini leo unamuona alikaa katika ile back 3, maana yake hiyo ni changamoto. Hata goli ambalo limefungwa, aliyefunga goli imepita katikati yake, maana yake hiyo ni changamoto pia katika eneo la ulinzi. So kwangu mimi ni eneo la kwanza, lakini eneo la pili, timu ilikuwa haifurahii kucheza ama kufunguka katika eneo la mbele. Pengine ilikuwa ni changamoto nyingine. Unatazama uwepo wa Opa Clement, ni holder mzuri sana wa mpira, lakini mfano maamuzi ilikuwa sifuri. Kwa maana Hamisi Omari alistruggle sana. Yule ina nani sijui jezi namba 3 wa Namibia alifanya kazi kubwa sana kumzuia Mwanahamisi. Kwa hiyo ukiniambia Stars imekwama wapi leo, pengine kiufundi zaidi, kwa maana Namibia wamewastadi vizuri zaidi Stars ama Twiga Stars, lakini mwalimu kutoka katika mtego wa Namibia ilikuwa kidogo changamoto. Kwa hiyo squad aliyochagua hasa eneo la ulinzi, lakini pia eneo la kushambulia timu kidogo ilikuwa changamke. Angalia alivyoingia Masaka, wakawa na watu mbele, lakini bado ameshindwa kufua dafu. Goli ambalo tumefunga la uwezo binafsi. Kwa hiyo kwa mazingira ya namna hiyo nafikiri mchezo ambao ulikuwa fair result. Hata aliyefunga magoli kwa upande wa Namibia hawakuwa na kitu kingine cha kujivunia zaidi ya yule mchezaji. Yaani tungemuondoa yule Coleman, pengine tungekuwa tunazungumza mambo mengine sisi kwenye ile mechi. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa fair, lakini naamini binafsi kiufundi squad selection ya mwalimu ndio ambayo imetuangusha.
Pengine katika mchezo unaofuata unadhani mwalimu aende na tactics gani ambazo zinaweza zikatupa matokeo huko Namibia?
Tuna vitu vingi vya kwenda kufanya ikiwemo squad selection. Kuna majina ambayo yamekosekana ambao ni kocha cha kwanza regular wamekuwa wanaanza. Mtu kama Donisia Minja na Diana Msewa wamekosekana kikosi, lakini sisemi kama wangekuwepo nao pia tusingefungwa ama tungepata ushindi magoli mengi, la hasha, lakini kikosi kikitimia tunaamini ni sehemu ya mtu kujiamini kwenda kupata ushindi. Kwa naamini mechi ya marudiano pengine wanaweza wakawepo ni kikosi na tukapata ushindi ama tukacheza vizuri zaidi ambapo tumecheza hapa. Eneo la kati timu haina mashaka, anacheza vizuri Densa, amekuwa akihold vizuri zaidi namba 6. Amina Bilal na maana amekuwa akitendea haki. Kwa hiyo nafikiri ni hilo tu, namna ambavyo kikosi atakichagua, lakini pia mgawanyo wa majukumu kwenye pitch. Leo unamuona Enekia Kasonga alikuwa anacheza zaidi pembeni, lakini akikata kuingia ndani maamuzi alikuwa sio sahihi kutokana pia na majukumu ambayo amepewa. Yule ni mlinzi typical tena wakati, lakini leo unaona anapewa majukumu kwenda kucheza wing back, anaingia ndani, alifunga sasa kwenye mechi iliyopita kwenye finali ya CECAFA COSAFA dhidi ya Malawi, lakini vipi leo? Kwa hiyo kuna hao majukumu ambayo wamepewa makubwa makubwa ambayo naamini binafsi ndio wamesababisha mchezo kuwa mgumu zaidi.
Shukrani.
Asante.